Viongozi wa kidini wameharibu Kenya. Viongozi wa kidini wamefanya Kenya leo hii tunaelekea mahali pabaya. Ufisadi, uongo na mauaji, yote ambayo nilihesabu imechangiwa zaidi na wale ambao tunaamini ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Andamana pamoja nami hadi tamati ndani ya Chemichemi ya Ukweli. Like video, comment, share video. Tazama.
Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuja hapa ni Rigathi GACHAGUA, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi GACHAGUA anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi GACHAGUA.
Didmus Barasa. Didmus Barasa ni mbunge amechaguliwa. Si mara ya kwanza, si mara wa pili, ni mara ya tatu Didmus Barasa amechaguliwa. Ndugu yangu Mkenya, Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA amehusikaje na maendeleo ya Bungoma County? Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi GACHAGUA amehusikaje na maendeleo ambayo inafaa kutekelezwa na serikali kuu ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto? Imehusikaje na Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA? Didmus Barasa anataka kukuwa governor wa Bungoma mwaka 2027. So Mheshimiwa Didmus Barasa anajaribu kutafuta mbinu yoyote ya kublackmail wana Bungoma ili wajue ya kwamba miradi isipofanyika kule kwao Bungoma ni GACHAGUA ndiye amekatalia miradi. Swali ambalo ninauliza Wakenya wenzangu ya kwamba Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA hana influence, uwezo na mamlaka ya kukataa maendeleo yoyote isipelekwe mahali popote hapa taifa letu ya Kenya. Hahusiki mahali popote kwa sababu hana nguvu na mamlaka ya kukataa. Yeye ni msaidizi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Didmus Barasa ni mtu ya mkono ya Moses Masika Wetangula. Didmus Barasa ni mtu ya mkono ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Wakati wa uchaguzi mwaka 2022, Didmus Barasa alihusika na vurugu, fujo siku ya uchaguzi hadi mtu mmoja alipoteza maisha yake, hajawahi kamatwa. Na inadaiwa kwamba ile bastoli iliyotumika kuua huyo bwana ni ya Mheshimiwa Didmus Barasa. Inadaiwa. Mheshimiwa Didmus Barasa anafaa kujua viwanda za Zikari ambaye iko Western Kenya, kiwanda ya Webuye Pan Paper ambayo iko kwenye Bungoma County. Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA hahusiki na miradi ama kukataa kuleta miradi hayo. Ni bora tumwambie Mheshimiwa Didmus Barasa ya kwamba kama unatafuta kura, tafuta kwa njia nyingine. Kuondolewa GACHAGUA kama naibu rais haitafanya maendeleo ifanywe Bungoma County. Mheshimiwa Moses Wetangula amewahi kuwa waziri na hadi siku hiyo tujawahi ona mafanikio yoyote kwenye uongozi wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ni vyema Mheshimiwa Didmus Barasa ajue kwamba hakuna sera ya kuchafua jina la Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA ili uchaguliwe kama gavana mwaka 2027. Ndugu yangu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Lazima tuambie Mheshimiwa Didmus Barasa ya kwamba ufadhili ya kukosa pesa kule Western na mambo ya kampuni imechangiwa na Wetangula, imechangiwa na Mudavadi, imechangiwa na viongozi wa fisadi, ila si Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Lazima Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA apewe heshima yake kama kiongozi. Ukisikia kwamba GACHAGUA anasema kwamba anapangiwa kuondolewa kama naibu rais, ya kwamba na kina Didmus Barasa ndio wamehusika pakubwa kwa namna wanadanganywa, wanadanganya ya kwamba Ni Rigathi GACHAGUA ndiye amekataa kupeleka maendeleo. Swali ambalo unafaa kujiuliza, Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya? Pili, seneta wa Bungoma ni nani? Ni Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Lazima tuseme ukweli ya kwamba kuna tabia ambayo Waluhya wanataka kuleta kuchafua na kutumika kama chombo ya kusaidia wengine kuiba mali ya Wakenya. Msiwache Kenya yetu iingie katika kwenye shimo kwa sababu binafsi ya Didmus Barasa. Hatutakubali, hatutaruhusu ujinga namna kama hii ambayo kiongozi ameshindwa kufanya kazi. Ni jambo gani Mheshimiwa Didmus Barasa amefanya? Ni jambo gani Mheshimiwa Wetangula ametekeleza kule Bungoma? Webuye Pan Paper nimekusabia imeliwa. Mheshimiwa Wetangula ambaye inadaiwa kwamba anafaa kufanya maendeleo alihusika kuuza embassy ya Kenya kule China. Alafu mtu anatutajia kwamba GACHAGUA ndiye amekwamilia miradi ya wana Western Kenya. Tutoke kwa ujinga, ukumbafu ya kina Didmus Barasa. Ruto hakuna mahali anaenda. Imefika wakati waambie mheshimiwa hawa viongozi wote ambao wanafuata Ruto ya kwamba tunataka miradi, hatutaki ujinga ya kutembea na jina ya Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA.